Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mimi mwaka jana nilipata ugonjwa wa kutetemeka mkono ambao ulinipelekea kupata vipimo vitatu vikubwa. Kipimo cha kwanza ilikuwa ni CT scan pamoja na kipimo kikubwa cha damu ambao matokeo yake vilionyesha kwamba sina ugonjwa wowote. Ikabidi mfanyiwe kipimo kingine cha tatu cha MRI ambacho na chenyewe matokeo yake kilionyesha kwamba sikuwa na ugonjwa wowote. Lakini wakati huo mwili ulikuwa unaisha, kuna kitu kinanitafuna, sijui ni kitu gani. Baadaye kuhani Niko aliniambia kwamba laiti ungekuja kule kwenye kanisa letu, kuna mtumishi wa Mungu Kuhani Sila ambaye angeweza kukusaidia. Jumapili moja Jumanne tulifuatana na mke wangu mpaka kwenye madhabahu hii. Tulipofika mahali hapa, kwa kweli nilimwona mkono wa Bwana. Tulianza kuombewa na baada ya maombezi yale nikaanza kufunguliwa. Nimefunguliwa, nilikuwa na tatizo la kumpiga mke wangu nikiwa nimelala kwenye usingizi, naota ndoto alafu nampiga kiasi kwamba ilimpelekea mimi nilale sebuleni. Lakini tangia nimekanyaga kwenye madhabahu hii ni wiki ya tatu inaenda ya nne, hilo tatizo halijatokea, tunalala pamoja na mke wangu. Na tatizo lingine, nilikuwa kila wiki na pressure inashuka, mapigo ya moyo yanashuka mpaka nafikia kuzimia, napelekwa hospitalini kulazwa. Lakini tangia nilipokanyaga kwenye madhabahu hii, ndani ya mwezi mmoja haujaisha, sijazimia, sijapata tatizo lolote la kupelekwa hospitalini.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Na kitu kingine ninachoweza kushukuru kwa Mungu wa Kuhani Sila, kwa Yesu wa Kuhani Sila, nilipokuwa nikitembea barabarani nilikuwa nikipepesuka, napepesuka kulia, napepesuka kushoto. Shingo hii nilikuwa siwezi kuigeuza kushoto, wala mkono huu usingeweza kumwabudu Mungu kwa sababu ulikuwa hauendi mbele wala haurudi nyuma, wala siwezi kuinua mahali popote. Ulikuwa hapa ulipo ni hapa hapa. Ukirudisha nyuma ni mgogoro, ukipeleka mbele mgogoro, ukisema uinue juu ni mgogoro. Lakini kwa muda wa wiki tatu, ninachosema wapenzi wa Bwana, nimewekwa huru katika mambo mengi sana.
Shangilie Yesu.
Na huu mkono mnaoona unaoendelea kutetemeka, hapa hautetemeki. Ulikuwa ukitetemeka unaweza ukakimbia mwenyewe. Hapa naona ni swala la muda tu, Kuhani Sila. Kama haya yote niliyoyataja ambayo yalikuwa ni magumu ya kuniondolea uhai yaliwezekana, hata hili litapita.
Piga makofi mengi kabisa.
Asante. Nishukuru kanisa, nishukuru makuhani wasaidizi, nishukuru kuhani mkuu Kuhani Sila kwa Mungu jinsi anavyomtumia kutuweka huru. Asante sana.
Haleluya. Barikiwe sana kwa ushuhuda wako mzuri. Barikiwe sana na sadaka yako ulioambatanisha. Yesu atatenda mengine makubwa zaidi. Alikuwa anampiga mke wake kwenye ndoto. Mke wako yuko wapi? Ehe, mama alikuwa anakupigaje? Alikuwa na, yani akiwa amelala.
Akiwa amelala.
Anakupiga teke ukiwa na wewe umelala.
Alafu nakuwa nashtuka kwamba ni kitu gani na
Sasa hivi hiyo hali hamna tena.
sasa hivi hiyo hali haipo, namshukuru Mungu sasa hivi afya yake inaendelea vizuri, maana ilikuwa ni ameisha zaidi ya hapo.
Piga makofi mengi kabisa.